Na masongwriter wengi wanalalamikaga, tunajuaga nyinyi ni moja kati ya watu ambao ndo mnatengeneza huu muziki unaenda mjini, lakini kwa upande mwingine wengi wanalalamika kwamba maslahi yanakuwa ni madogo au sometimes unakuwa haupewi ile credit kama songwriter ambaye ni una mchango mkubwa zaidi pia kwenye ngoma ya yule msanii kuwa kubwa. So kwa upande wako vipi changamoto unazokutana nazo kama songwriter na unadilije nazo?
Mawili.
Okay.
Kwa sababu mimi sijitafuti kwenye kumwaminisha mtu kwamba mimi ni mwandishi.
Okay. Naweza kuandika.
Yes.
Okay.
Tabu inaanziaga hapo kwa mtu ambaye anajitafuta. Umeona bana, kuaminika kwenye swala hilo. Anabidi sasa ajitoe, yani aandike, ampe mtu. Yule mtu anaamua ampe credit au asimpe, au amlipe au asimlipe.
Okay.
Umeelewa vizuri? Yaani yule mtu anatakiwa kukubaliana na matokeo kwa sababu yupo kwenye kujitafuta.
Okay.
Umeona bana? Sasa lakini kifea kabisa unatakiwa umpe credit yule mtu.
Okay.
Yaani utoe shout out kwamba huyu mtu ngoja ili yeye aaminike sasa.
Fulani ndo kahusika.
Sababu yeye kafanya for free ili watu wamuamini. Hata kama hajapata hela kwako akapate kwa wengine. Umeona bana? Sasa aumpi ile credit, yeye anaishi vipi? Basi mlipe.
Okay.
Yaani kama hujampa credit basi bora ajue amefaidika kwamba kwenye hii kazi nimelipwa, nimefaidika.
Mpe pesa yake.
Lakini kumlipa hujamlipa, credit hujampa, na kama uonevu.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwa upande wangu wasanii wenzangu ambao madogo janja wanawaandikeni nyimbo, wapeni credit.
Okay.
Umeona? Kwa upande wangu mimi siwezi kuwa na malalamiko ya design hiyo kwa sababu mimi najua ninachokifanya.
Tayari wanajua uwezo wako.
Ni mawili. Nifanye kitu kwa mapenzi kwamba hii ngoma chukua nimekupa, au hii ngoma nakuuzia tukubaliane. Kwa hiyo kuna mawili. Kwa hiyo ukiona nimetoa wimbo, siwezi kuwa na malalamiko ya design yoyote kwa sababu tayari tunakuwa tushakuwa na makubaliano yetu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.